Dakika ni 32 zimekatika ndani ya saa 12 asubuhi hii ya leo, siku ikiwa ni ya pili ya mwezi wa Mei, na imani ya kwamba mwezi wako, asubuhi yako vile vile ni njema. Niruhusu nikujuze mawili matatu kwenye taarifa zetu. Shukran kwa kuamka nasi asubuhi ya leo. Hii ni Kudzacha, langu jina ni Kamchemenza. Moja kwa moja ni kwamba watu waliostaafu na wafanyikazi wanaopata marupurupu wamepata afueni baada ya Rais William Ruto kutangaza kuondolewa kwa ushuru kwa malipo hayo. Ruto aliongoza nchi katika kuadhimisha sherehe za 60 za sikukuu ya Leba jijini Nairobi. Pia alisema kuwa waajiri sasa watahitajika kisheria kuitisha kuondolewa kwa ushuru kwa wafanyikazi wanapowasilisha taarifa za ushuru kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini. Mwanahabari wetu John Jacob Kiora anatueleza zaidi kuhusiana na vishawishi vya rais kwa wafanyikazi na biashara kwa lengo la kuimarisha mapato yao.
Katika uga wa Uhuru Gardens kwenye jiji kuu la Nairobi, wafanyakazi walikusanyika kuadhimisha sikukuu ya Leba inayoandaliwa kila mwaka, wakitarajia kwamba rais aliyekuwa mgeni rasmi atawapunguzia ushuru ili kuwapunguzia shinikizo wanapojitahidi kujenga uchumi. Wafanyakazi hao walikuwa na matumaini kuhusu suluhu kwa mzozo unaohusiana na utekelezaji wa nyongeza ya mshahara ya 6% iliyotangazwa na rais mwaka uliopita ambayo bado haijatekelezwa. Na rais alibainisha swala hilo.
It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year.
Ingawa mwaka huu hakutangaza nyongeza yoyote ya mishahara, rais aliangazia utamaduni wa kuweka akiba, akizungumzia manufaa ya michango kwa hazina ya NSSF.
In just 2 years, we have mobilized 280 billion in national savings, nearly equal to what we saved over 6 decades. By end of this year, we will have doubled that 60-year figure. And by 2027, we project to have raised close to a trillion in domestic savings.
Na katika kile kilichoonekana kuwa juhudi za hivi punde zaidi za serikali za kuwapa afueni wafanyakazi ambao malipo yao yamekuwa yakipungua kutokana na michango kwa taasisi mbalimbali inayokatwa kwenye mishahara yao, Rais William Ruto alisema kuwa mswada wa kifedha wa mwaka 2025 unaopendekezwa utawahitaji waajiri kuwapa afueni wafanyakazi wao.
To improve workers' take-home pay, employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority.
Wale waliostaafu na wale wanaopata marupurupu pia watanufaika, kwani mswada huo unapendekeza waondolewe ushuru.
We must make sure that after retirement, all workers will have a decent livelihood and they can have a good measure of pension and also make sure that they can have monthly income coming from their hard-earned savings.
Rais alisema kuwa uchumi wa nchi hii ni thabiti na unaendelea kukua, akisema wameanzisha hatua za kupunguza gharama ya utekelezaji biashara.
In 2022, Kenya was the 8th largest economy. In 2.5 years, we have managed to overtake Angola, we have managed to overtake Ethiopia. Now Kenya is the 6th largest economy in Africa. In fact, it is the largest economy in East and Central Africa.
Rais pia alionya dhidi ya mihemko ya mara kwa mara ya kisiasa inayotatiza utoaji huduma.
Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa.
Wakati huo huo, serikali itaanza kuajiri walimu 20,000 zaidi kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, huku ikitoa shilingi bilioni 2.4 kwa shughuli hiyo inayotarajiwa kuimarisha kiwango cha idadi ya walimu kwa wanafunzi.
Na serikali imeyaonya vikali mashirika laghai ya uajiri na pamoja na makundi haramu Ya uajiri kuwa yatakabiliwa vikali kisheria. Waziri wa Leba Dr. Alfred Mutua amesema wahalifu wanachafua sifa ya Kenya kwa kuwalaghai vijana wanaojaribu kutafuta fursa bora za ajira nje ya nchi. Mutua aliyasema haya huku muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini ukisihi serikali kutoza ushuru mshahara badala ya marupurupu mengine katika mshahara jumla. Mwanahabari wetu Joseph Wahungu ana maelezo zaidi.
Serikali inasema itakabiliana na mashirika ya laghai ya kuwapeleka wafanyikazi ughaibuni. Licha ya Wakenya wengi kupata nafasi za kazi nje ya nchi, wengi wao wameangukia katika mitego ya kifedha iliyowekwa na mashirika na makundi laghai ya wafanyakazi yasiyokuwa na huruma.
And we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. We have started dismantling cartels who had controlled this space for years, and we will continue to do so despite their theatrics.
Waziri wa Leba Dr. Alfred Mutua pia alitahadharisha dhidi ya unyanyasaji wa kimapenzi mahala pa kazi.
Mrembo akiandikwa, our sister, our children, our daughters, akiandikwa kazi, usianze kumpangia, unaanza kumnyemelea, na akikukataa unamfuta kazi, unaanza kumharass.
Wakati wa maadhimisho hayo ya siku kuu ya wafanyakazi, serikali ilitakiwa kurekebisha mfumo wa ushuru na kutoza ushuru mshahara bila kujumuisha marupurupu.
All deductions, salary deductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime and he doesn't realize something.
Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alitoa wito wa kudumishwa kwa amani na utulivu nchini, akielezea umuhimu wake kwa uchumi wa taifa hili.
When we talk of the sixth largest economy, it cannot happen in an environment of turmoil, in an environment of conflict, in an environment of war, in an environment of political instability. And my dear brothers and sisters, the biggest threat to any nation is not terrorism. It is when the institutions of that country collapse.
Akiongea wakati wa maadhimisho ya mwaka huu ya sikukuu ya Labor Day katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, Mudavadi alisema Kenya imeorodheshwa katika nafasi ya 6 katika masuala ya uchumi bora barani Afrika, huku akiongeza kwamba mafanikio hayo yanaweza tu kuhusishwa na mazingira tulivu na wafanyikazi waliojitolea. Sikukuu ya wafanyakazi mwaka huu imetoa fursa kwa rais na viongozi wa wafanyakazi nchini kutoa wito kwa Wakenya na wafanyakazi kushirikiana ili taifa liweze kuwafikia ustawi na maendeleo ya kiuchumi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka bustani ya Uhuru jijini Nairobi, jina langu ni Joseph Wahungu.
Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa sherehe za Labor Day, ambapo sherehe hizo za mwaka huu sikukuu ya Leba zilishuhudia mbwembwe za aina yake, huku wafanyikazi wakimiminika katika bustani ya Uhuru kuadhimisha siku hiyo. Kulikuwa na maonyesho ya zana za kazi yaliyofanywa kwa njia za ubunifu ambazo ziligusia mchango wa wafanyikazi katika uchumi wa taifa hili. Miongoni mwa umati huo kulikuwa na Paul Maina Njenga kutoka kaunti ya Murang'a aliyekuwa amevalia rangi za bendera ya Kenya ili kujivunia uzalendo wa hadhi ya wafanyikazi. Ripota wetu Nancy Okware alikutana na Njenga na wafanyikazi wengine wenye ari na bidii, na huyu hapa na maelezo ya matukio na sauti za sherehe ya siku hiyo ya wafanyikazi.
Asubuhi katika bustani ya Uhuru Gardens ambapo sherehe za mwaka huu za sikukuu ya Labor Day ziliandaliwa. Wale wanaochukuliwa kuwa vichochezi muhimu wa kiuchumi humu nchini wakifika kwa idadi kubwa. Leo wakiipa siku hii umuhimu wake. Hapa wakionyesha zana za kazi, kila mmoja akivutia upande wa kwake. Walinzi katika sekta binafsi nao pia hawakuachwa nyuma. Anayezingatiwa kuwa rafiki wa karibu kwa mwanadamu pia alikuwepo, mbwa, ila hawakuonekana kuwa wa kirafiki kwani ni walinzi. Nalo kundi la kipindi cha vioja mahakamani walikuwepo.
Utoe, toa, weka hapa. Kawera, kanyaka nje.
Na usiniite tena.
Kanyaka nje.
Hapa wakivunja mbavu za waliofika katika sherehe hizi.
Kawira amekuja kwangu. Amekuja kuniambia umemfukuza.
Nao maafisa wa usalama walikuwa ngangari kuhakikisha mambo yako shwari. Kwenye shamra shamra za sherehe hizi, jamaa mmoja aliwavutia wengi, mavazi yake yakivutia darubini yetu. Jina lake ni Paul Maina Njenga, mkazi wa kaunti ya Murang'a. Yeye ni mchuuzi. Anatusimulia jinsi alivyosafiri kutoka Murang'a hadi Nairobi ili kuhudhuria sherehe hizi.
Niliwasili leo asubuhi, nilitoka nyumbani saa 11, nikawasili hapa saa 1.
Lakini nini kilichochochea vazi hili?
Mimi vile nimevaa, nafurahia sana kuwa Mkenya mzalendo, na ndivyo nimevaa hizi maguo kila sherehe mimi nakuanga hivi kwa sababu napenda nchi yetu ya Kenya. Hizi gumboot nilinunua nikajiandikishia, sasa mimi nagharamia tu kwa sababu ya kupenda nchi yetu ya Kenya. Hii briefcase ndio ninawekanga hizi maguo, alafu nikifika kwa sherehe nazitoa hapo navaa. Ya hizi binsi kama hii naenda nanunua najitengenezea. Sasa mimi nafurahia kuvaa hivi, ndio nimesema ninakuanga na nguo moja tu kwa sababu Kenya ni moja. Katika sherehe zote mimi nahudhuria.
Njenga pia anasema kwamba amepaka nyumba yake rangi za bendera ya taifa hili.
Mwito wangu ni kupenda Kenya yetu na kuwatakia Wakenya wawe na utumilifu kiasi.
Baada ya mbwembwe zilizoshuhudiwa hapa, mfanyikazi wa Kenya anaondoka akiwa na matumaini kwamba siku zinapozidi kusonga, maslahi yake yatazidi kuimarishwa. Nancy Okware nikiripoti kutoka Uhuru Gardens, Nairobi.
Tuachane na hayo, tuangazie haya. Wakenya wanaomboleza kifo cha mbunge wa Kasipul Charles Were ambaye alipigwa risasi katika mzunguko wa barabara ya chumba cha kuhifadhi maiti cha City jijini Nairobi kwa kile kinachodaiwa kuwa mauaji ya kupangwa, huku uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo ukiendelea. Wabunge wanaendelea kufika nyumbani kwake jijini Nairobi ili kuifariji familia, huku mipango ya mazishi ikianza kabla yake kuzikwa ama kuzikwa kwa tarehe kwake tarehe 9 mwezi huu.
Maisha ya mbunge wa Kasipul Charles Were Ong'ondo yalikatizwa baada yake kupigwa risasi katika mzunguko wa barabara ya City Mortuary jijini Nairobi mwendo wa saa 1:30 Jumatano usiku na wavamizi wasiojulikana. Saa kadhaa baadaye, risala za rambirambi zinamiminika kwa mbunge huyo ambaye alitajwa na wenzake kama mtulivu, mwenye heshima na asiyekuwa na maadui wa kisiasa.
Relate. This death has hit Parliament in a very hard way. Charles Ong'ondo Were is a person all members of Parliament referred to as Sir Charles. So honorable, no conflict with anybody.
Quite disturbing in mind and in soul, and especially as parliamentarians whom we were with, Honorable Sir Charles Ong'ondo Were, up to 7. Let me say I was with him up to 7:15, not actually 7 only. And within less than 20 minutes, you hear and read on social media that is no more.
I think the question in everybody's mind is, who did this and why did they do it? I think that is the question that everybody is asking, including back in his constituency.
Kufuatia kifo chake, bunge la kitaifa limeteua kamati maalum inayoongozwa na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma kuongoza maandalizi ya mwisho ya mazishi.
The death that our brother Sir Charles Ong'ondo Were has faced is the most untimely, the most unexpected kind of death for a leader. Let us know ultimately how and the circumstances leading to the casual manner in which the Honorable Charles Ong'ondo Were was killed.
Nyumbani kwake jijini Nairobi, hema za kuomboleza zimewekwa. Familia, marafiki na watu kutoka eneo bunge lake wameanza maandalizi ya mazishi huku wakikabiliana na uchungu wa kumpoteza.
Sir Charles has left us a big gap. He has been a gap. He has been a pillar of the family. He has been an advisor to us. And we as family, we have lost a man.
We are saddened by the death of Dad. I know it's difficult, but as Governor said, let's give the authorities time to do the investigations and make conclusions. But as a family, we urge all Kenyans to pray for us in this difficult time.
Katika kaunti ya Homa Bay, familia ya mbunge huyo inadai kwamba kifo chake kilichochewa kisiasa na kilipangwa.
Were was killed because of politics of Kasipul, because of politics of county chairmanship. That only two things. Because of leadership, kwa sababu some of the aspirants wanted to eliminate him.
Kulingana na familia, Ong'ondo Were alikuwa ameripoti wasiwasi wa maisha yake kuwa hatarini kwa idara ya upelelezi wa masuala ya jinai jijini Nairobi na hakuna hatua iliyochukuliwa.
They are known because Were has been complaining. Were has recorded statement from DCI headquarters. Were has recorded statement hapa kwa DCI hapa. No assistance had been, he has not been assisted.
Wakazi wa eneo hilo wametoa wito wa kudumishwa kwa utulivu huku akimuenzi mbunge huyo kama mtetezi wa masuala ya elimu.
This is a man who has been very compassionate and has been able to reach every corner of this constituency, and not only this constituency, but the entire county.
And it's one person who has got a ear to listen to everybody.
He was the best person, the best MP we have ever had in Kasipul.
Mbunge huyo ambaye alikuwa akihudumu katika muhula wake wa pili atazikwa tarehe 9 mwezi Mei mwaka huu.
Mtazamaji, kuuawa kwa mbunge Charles Were kunatupa kumbukumbu ya baadhi tu ya wabunge wengine ambao pia waliweza kuuawa kuanzia mwaka 1963 hadi mwaka 2025, akiwa ni Pio Gama Pinto mwaka 1965, Tom Mboya mwaka 1968, Jem Kariuki mwaka 1975, Tony Ndilinge mwaka 2001, Mugabe Were mwaka 2008, George Muchai mwaka 2015 na mwaka huu akiwa ni Charles Were. Tunaipa familia yake pole tukiomba Maulana aikumbuke na kuifariji. Tukiachana na hayo, tuangazie haya ambapo shughuli zilitatizwa huko Kilgoris baada ya waendeshaji wa bodaboda kuandamana kulalamikia kifo cha mwenzao aliyedaiwa kukanyagwa na gari la polisi aina ya Land Rover. Kwa mujibu wa wahudumu hao, gari hilo la polisi lilimgonga mwenzao na kudaiwa kurudi nyuma na kumkanyaga zaidi na kumuua. Hofu ilitanda katika mji huo huku waendesha bodaboda hao waliokuwa na ghadhabu wakiwasha moto na kuweka vizuizi barabarani na kusimamisha shughuli zote huku wakidai haki ya mwenzao. Wakazi wa mji huo walisema waendeshaji watatu wa bodaboda wameuliwa na magari ya polisi, lakini hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Ujenzi wa soko la kisasa chini ya mpango wa kukuza uchumi huko Chogoria, eneo bunge la Maara, kaunti ya Tharaka Nithi umekamilika kwa karibu 50%. Soko hilo ambalo limeundwa kuwahudhuria ama kuwahudumia wafanyabiashara wadogo 400 lilizinduliwa na Rais William Ruto wakati wa ziara yake ya hivi majuzi katika eneo la kati mwa nchi. Mwanahabari wetu anatusimulia zaidi kuhusu kazi ya ujenzi inayoendelea katika soko hilo la kisasa ambalo gharama yake ni shilingi milioni 112.
Hili ni soko la Chogoria katika kaunti ya Tharaka Nithi. Waashi wanafanya bidii kufanikisha ujenzi wa soko hilo la kisasa linalotarajiwa kuwahudumia wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo. Ni soko ambalo wafanyabiashara wanasema litabadilisha namna ya kufanya biashara baada ya miaka mingi ya kuuza bidhaa zao katika soko la wazi chini ya jua kali na wakati mwingine kunyeshewa na mvua zinazoendelea kunyaa.
Mimi nahangaika sana nikiwa pale na mtoto juu tunatandikanga chini, hatuna mahali pa kuwekea kitu.
Nia yao katika soko inadhihirika wanapofuatilia kazi zinazoendelea za ujenzi. Wafanyabiashara wengi wao wakiwa ni wanawake, wamejipanga katika vikundi na kwa mara nyingi Hupita karibu na eneo la ujenzi kutathmini maendeleo wakitarajia mradi huo kukamilika karibuni.
Utakuwa unaingia, unatoka, vitu yako iko salama. Tuko na furaha sana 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 sana. Hatujui tuseme nini na hatujui tufanye nini. Tunauliza itaisha lini tuingie.
Ujenzi wa soko hilo unatarajiwa kugharimu shilingi milioni 112, ulizinduliwa na Rais William Ruto wakati wa ziara yake ya hivi majuzi katika kaunti hiyo. Soko hilo linatarajiwa kuunganishwa na mtandao na kuwahudumia wafanyabiashara wapatao 400. Miongoni mwa vifaa vinavyojengwa ni sehemu ya kuegea, vibanda, eneo la chakula, chumba baridi, duka kavu, chumba cha watoto kulala kwa wazazi walio na watoto wachanga na ukumbi maalum wa kijamii.
Hii soko kila kitu itauzwa hapa. Sasa mwenye ako na ndizi hata kama ana space hapa anafurahia, sababu anajua mimi niko na kibanda hapa, ataniletea ndizi nimnunulie.
Mayouth hawajasahaulika, tumewekewa cyber cafe iko hapa, internet, wifi, kila kitu iko hapa.
Kamishna msaidizi wa kaunti ndogo ya Maara, Karato Joseph, anasema soko hilo ni sehemu ya mpango wa serikali wa kukuza biashara ndogo ndogo na kutoa mazingira mazuri kwa wafanyabiashara.
The project is estimated to complete in the next 3 months, which, as you can see the building behind us, we are on check.
Soko hilo linatarajiwa kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika eneo hilo.
Na dereva wa lori aliyeuawa na majambazi wiki moja iliyopita katika barabara kuu ya Marigat kuelekea Loruk katika kaunti ya Baringo amezikwa. Paul Kipchirchir alizikwa nyumbani kwake Kiture, eneo la Mogotio. Mengi zaidi ni katika mseto wa kaunti.
Promised to work effortlessly to ensure that through more donors, the women and youth benefit immensely.
Tafadhali wa mama, take advantage of these institutions that the government has put in place to better yourself.
We are not just handing over machines. We are unlocking opportunities. We are creating businesses.
Naam, mtazamaji, tuwie radhi kama unaona taarifa hiyo ambayo tumekuwa tunakupeperushia ni ya lugha ya Kiingereza, lakini na imani ya kwamba tutaweza kukuletea taarifa hiyo baadaye. Matukio ya michezoni. Timu za Gor Mahia, Murang'a Seal na Nairobi United zimefuzu kwa nusu fainali ya kuwania kombe la FKF baada ya kuzibandua Kariobangi Sharks, Ulinzi Stars na Kakamega Homeboyz. Mtawalia Gor ilishinda Sharks mabao 2-0, Murang'a Seal ilifunga Ulinzi Stars mabao 3-2, nayo Kakamega Homeboyz ikafunga mabao 2-0 na Nairobi United kwenye mechi zao za robo fainali zilizochezwa.
Timu mbili za ligi kuu ya soka humu nchini, Murang'a Seal na Gor Mahia, pamoja na Nairobi United ya ligi ya divisheni ya kwanza zimefuzu kwa nusu fainali ya kombe la FKF. Gor Mahia iliishinda Kariobangi Sharks mabao 2-0 kwenye robo fainali iliyochezwa uwanjani Dandora. Mechi hiyo ilichezwa baada ya Nairobi United kuibandua Kakamega Homeboyz kwa mabao sawa na hayo uwanjani humo. Murang'a Seal iliishinda Ulinzi Stars mabao 3-2 kwenye robo fainali ya tatu. Nusu fainali zitachezwa tarehe 24 na 25 mwezi Mei, na hiyo fainali ichezwe tarehe 14 mwezi Juni.
Aya, na mtazamaji, nafahamishwa pia vile vile kwamba Harambee Starlets ilishindwa na Morocco 3-2 hapo jana usiku katika mechi iliyochezwa. Tuangazie mengine ni kwamba jamii ya mpira wa kikapu na michezo kwa jumla inaomboleza kifo cha rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Paul Otula kilichotokea hapo jana. Naibu mkuu wa wafanyikazi katika afisi ya Rais Eliud Owalo ametuma rambirambi zake kwa familia, jamaa, marafiki, jamii ya michezo kwa jumla na familia ya mpira wa kikapu humu nchini kufuatia kifo cha kinara huyo Paul Otula. Owalo alisema alifanya kazi pamoja na Otula kwa karibu na kumsaidia miradi kadhaa ya michezo huo ama mchezo huo wa kikapu kupitia kwa wakfu wa Eliud Owalo, na kwamba Otula alikuwa na historia njema akiwa mwalimu Mwalimu mkuu wa shule za Mang'u na Maseno na kiongozi bora kwenye mpira wa kikapu. Shirikisho la michezo humu nchini ama mchezo huo humu nchini lilitangaza kifo cha Otula hapo jana likisema kuwa alikuwa kiongozi bora, mlezi mwema na msimamizi mwenye hadhi ya juu kwenye mpira wa kikapu. Upendo wake, maono na kujitolea kwake kwa mpira wa kikapu humu nchini na taifa kwa jumla utakumbukwa kwa miaka na mikaka. Wengine waliotuma rambirambi zao ni rais wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya Paul Tergat na naibu wake Shadrack Maluki, miongoni mwa viongozi wengine wa michezo. Naye kocha wa KCB Patrick Odhiambo ana matumaini kuwa timu yake ina uwezo wa kunyakua alama tatu kamili dhidi ya FC Talanta inayoshikilia nafasi ya 15 kwenye mechi yao ya ligi kuu itakayochezwa hii leo uwanjani Dandora. Itakuwa mechi moja kati ya mbili zitakazochezwa hii leo, huku mchuano wa pili ukiwa baina ya Sofapaka na Mathare United.
KCB inalenga kuchupa kutoka nafasi ya 7 hadi 5 kwenye jedwali la ligi kuu ya soka humu nchini kwa kunyakua alama 3 dhidi ya FC Talanta siku ya Ijumaa. Timu hiyo ilishindwa mabao 2-1 na vinara Kenya Police mwishoni mwa juma na kusalia katika nafasi ya 7 kwa alama 41 baada ya kucheza mechi 28 msimu huu. Baada ya kubanuliwa kwenye michuano ya kombe la FKF na Nairobi United, timu hiyo ya kocha Odhiambo inawania kumaliza miongoni mwa timu 4 bora msimu huu.
It's gonna be a hard one because Talanta are fighting relegation and they are not consistent in their results. Sometimes they win, sometimes they draw, sometimes they lose. And
Na mtazamaji, sekunde tu zimesalia igonge saa 1 juu ya alama, na hapo ndipo napotea kikomo kwenye taarifa zetu. Lakini upande wa pili wa studio namwona mwenzangu Rashid Mwamkondo tayari kashachukua nafasi yake kuzungumzia maswala ya vijana ama juhudi za vijana na fursa za ajira katika kitengo chetu cha Mambo Bayana. Hii leo mgeni ni nani? Mgeni ni Aurelia Nyambura ambaye ni mtaalamu wa lishe ya wanyama na mshauri nasaha. Mtazamaji, na imani kwamba ni mazungumzo ama mahojiano ambayo ungependa kuyafuatilia. Lakini kutoka kwangu Kamchemenza natia tamati kwenye taarifa zetu. Tufanye vivi hivi tena Ijumaa ijayo, nikiwa nakutakia siku njema na wikendi njema. Masalam.